Mgombea wa ubunge wa Jimbo la Dodoma Mjini kupitia Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA, Bi Aisha Madoga amewataka wakazi wa Dodoma kumchagua kiongozi atakayewakilisha na kuwasimamia maslahi ya wananchi bungeni badala ya kushabikia serikali. Akizungumza katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika soko la Majengo, Bi Madoga amesema kuwa nafasi ya mbunge ni ya kuwasimamia wananchi bungeni na kuibua changamoto zinazowakabili.
Sasa nataka niwaambie watu wa Dodoma, mbunge kazi yake ni kuwawakilisha watu wa Dodoma. Ingekuwa inawezekana wote tungeingia kwenye lile jengo, lakini halitoshi na wala haiwezekani. Ndiyo maana tunachagua mtu mmoja aende aingie akaseme kwa niaba yetu wote. Tuko wapiga kura zaidi ya 200,000 jimbo hili la Dodoma mjini. Wapiga kura nyinyi zaidi ya 200,000, mna wajibu wa kuchagua mtu ambaye akiingia bungeni anaenda kuzizungumza shida zenu na sio kwenda kuitetea serikali. Nipo tayari kwenda kufanya kazi hiyo kwa sababu sina ninachokiogopa, sina ninachokihofia, sina ninachokihitaji zaidi ya kuwa mwakilishi wa watu wa Dodoma. Tumezungumza sana matatizo ya ardhi Dodoma. Matatizo ya ardhi yameendelea kuwa kikwazo. Matatizo ya ardhi yameendelea kukua, kuota mizizi kwa sababu ya wawakilishi wabovu tuliokuwa nao jiji la Dodoma. Madiwani wa Chama cha Mapinduzi Dodoma hii ni madalali wa ardhi. Nyinyi ni mashahidi. Mnapomchagua mbunge, mbunge anaenda kuwa mbunge na anaenda kuwa diwani kwa wakati huo huo. Mkinichagua kuwa mbunge, nitaingia halmashauri, nitaenda kwenye baraza la madiwani kama mwakilishi wenu kwenda kukanya, kwenda kuzizungumza shida za ardhi na kwenda kusimama upande wa wananchi kukomesha migogoro ya ardhi Dodoma. Dhuluma ya ardhi imekuwa kubwa mno kwa sababu ya kutumia sheria dhaifu za ardhi tulizonazo nchi hii. Mkichagua CHAUMMA, tunaenda kuhakikisha tunaweka sheria za usimamizi wa ardhi ambao utaleta usawa kwa jamii yetu, utatoa haki kwa watu wa Dodoma na utakomesha migogoro, utakomesha dhuluma ya ardhi. Lakini watu wa Dodoma tuna tatizo kubwa sana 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 kwenye huduma za kijamii. Ukiacha huduma kubwa alizozungumza Mheshimiwa Devota hapa, kama huduma za hospitalini huko kwa maana ya huduma za afya, bado tuna matatizo ya huduma za kijamii hadi zinazotupa fedhea. Mitaro ukipita mjini kama sio mjini kunatia kinyaa. Uongo kweli? Mjini hapo kati tu nyie mnafanya biashara mnaona. Mtu una kibanda chako unauza chakula, pembeni yako kuna maji taka yanatiririka. Nani anaweza kula pembeni ya mavi? Nani anaweza kufanya hivyo? Kwa hiyo inawaathiri watu wa Dodoma, lakini inawaathiri nyinyi wafanyabiashara. Wafanyabiashara wa Dodoma mnalipa kodi utitiri, mnatoa tozo za kutosha ambazo zinaweza kusaidia mazingira yenu yakawa safi, lakini Chama cha Mapinduzi na serikali yake kwa zaidi ya miaka 60 imeshindikana kuwatengenezea mazingira rafiki, imeshindikana kuboresha mifumo tu ya maji taka. Hicho chama kimechoka, wawakilishi wake hawafai na hampaswi kuendelea kuwachagua. Kina mama wenzangu, mnapewa hongo ya gesi. Maana hawawapi kwa sababu wanawapenda, wanawapa wakiwaadaa kwamba wanawapa hongo muwachague. Lakini mnasahau gesi inaishi milele. Gesi hata haimalizi wiki mbili kwa kina mama ambao mna familia kubwa. Mnapokea gesi bila kujua wenzenu wapo kwenye biashara zao. Gesi mnazopewa nyinyi baada ya wiki mbili kuwa imeisha, si unaendelea kwenda kujaza? Angalau 30% yenu mnaweza kujimudu mkajibana mkaenda kujaza. Mnapoenda kujaza ile gesi unakuwa unamuungisha huyo mfanyabiashara. Nani aliyekuambia huo ni msaada kwako? Nani aliyekuambia hiyo ni hisani kwako? Nichagueni niende nikawe mwakilishi wenu, tuwatengenezee kina mama na vijana mazingira bora ya kufanya biashara, mazingira rafiki ya kufanya biashara ambayo yatawaletea maendeleo endelevu na sio hongo ambayo ina expire ndani ya muda mfupi. Lakini naomba niwaambie watu wa Dodoma, naomba niwaambie watu wa Dodoma, mimi naomba kuwa mbunge au mwakilishi wa Dodoma mjini. Nimemsikiliza mpinzani wangu juzi mpaka nikajisikia vibaya. Anaomba kuwa mwakilishi wa tarafa ya Zuzu. Si mlimsikia?
Amesema Zuzu hawajawahi kupata mbunge. Kwa hiyo yeye anaomba kuwa mwakilishi wa tarafa ya Zuzu ili akatatue matatizo yaliyopo Zuzu. Sasa mimi nasema hivi, Zuzu, Mbabala, Mbalawala, wapi Mpunguzi, hapa tulipo Majengo, madukani, Uhuru, wote sisi ni watu wa Dodoma. Matatizo ya tarafa na matatizo ya kata wataenda kutatua madiwani wetu mnaoenda kuwachagua. Matatizo hayo yapo kwenye uwezo wa madiwani wetu, yapo kwenye uwezo wa madiwani ambao wataambatana na mimi. Lakini mimi kama mbunge mkinichagua, naenda kuiunganisha Dodoma na kuisemea Dodoma kwa ujumla wake. Siendi kuigawa Dodoma kitarafa. Kwa hiyo chonde chonde watu wa Dodoma, msiwape watu majukumu ambayo hawayajui. Msiwape watu majukumu ambayo wameshakiri hawayawezi. Yule baba yetu, yule babu yetu, yeye anachoweza ni kuwa diwani. Mwaka 2030 tumwangalie namna ya kumpa udiwani. Tusije tukafanya makosa ya kumpa mtu mwenye level ya udiwani kazi kubwa ya ubunge, itamuelemea na hatutokuwa na wakumlaumu kwa sababu sisi ndio tutakuwa tumefanya makosa. Kwa hiyo jamani, niwaombe, nimezaliwa Dodoma, tuna makazi ya kudumu hapa na nyinyi wafanyabiashara hapa mnajua baba yangu mzee Madoga kwake ni hapo, nyumba ya tatu kutoka hapa tulipo, ni jirani yenu, nimecheza hapa na mcheza kwao hutunzwa. Watu wa hazina, watu wa hazina, nimekulia hazina, mnapofahamu kwa mzee Madoga hazina, mcheza kwao hutunzwa. Watu wa Kikuyu Kaskazini, mnapofahamu nyumbani kwa mzee Madoga Ijenga, na mcheza kwao hutunzwa. Watu wa Kizota, baba yangu mzee Madoga anashinda na nyinyi Kizota, kupambana ardhi na nyinyi watu wa Mbuyuni, na mcheza kwao hutunzwa. Maeneo yote ya Dodoma nayajua, maeneo yote ya Dodoma nimeishi, nimecheza na kukulia huko. Naombeni mnishike mkono, naombeni mnipeleke mkaniombee kura kwa wake zenu, kwa rafiki zenu, niibuke kidedea, niende nikawawakilishe, kwa sababu mnaujua uthabiti wangu, kwa sababu mnaujua utayari wangu, na kwa sababu mnahitaji mtu wa kuwasemea asiye na uoga, hofu wala mashaka. Waadha, salamu alaikum. Tunaombeni kura zenu zote za ndio kwa madiwani wa CHAUMMA, kwa mgombea wa urais kijana Msela wa CHAUMMA, lakini kwa mimi mgombea ubunge.
Bi Madoga pia aliwahimiza wananchi kutambua umuhimu wa kura zao na kuzitumia ipasavyo ili kuleta mabadiliko yanayokusudiwa. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Washindi Media, bila kusahau subscribe, like, comment na share ili upate mwendelezo wa taarifa zetu.